Harufu mbaya mdomoni huathiri takriban asilimia 25 ya watu. Hali hii ni tatizo la kawaida ambalo linaweza kumwathiri mtu yoyote na kusababisha matatizo ya kisaikolojia. Inakadiriwa kuwa mtu mmoja kati ya wanne ana harufu mbaya ya kinywa mara kwa mara.
Kuna watu wengine hawapigi miswaki, masiku mingi zinapita hawapigi miswaki, ama kuna wengine wana brush meno zao lakini wana brush kama mara moja kwa siku ama vile vile wanapenda. So hii uchafu inajaa ndani ya mdomo na hiyo ndio inasababisha hiyo bad breath.
Kulingana na wataalamu wa afya, harufu mbaya ya mdomo inaweza kutokea kwa wakati au inaweza kuwa hali sugu. Inaweza kusababishwa na vyakula anavyokula mtu, usafi duni wa kinywa, magonjwa au sababu zingine.
Kuna vyakula mbalimbali ambazo zinaweza kusababisha hii harufu mbaya ya mdomo kama vitunguu, vitunguu saumu, vitu kama chai ama kofi. Hizi zinaweza kusababisha harufu mbaya. Sababu ingine ni wale watu ambaye wako na dentures, ni meno za kubandika. Hizi meno za kubandika kama haioshwi ama haisafishwi vizuri zinaweza kuleta hiyo shida ya bad breath. Sababu ingine ni kuna wadudu wengine wadogo wadogo ambaye sisi hatuwezi kuwaona, wanaitwa bakteria. Kuna bakteria fulani kwa ulimi ambazo zinaweza kusababisha hii shida ya halitosis.
Tatizo hili ndiyo sababu ya tatu ya kawaida inayopelekea watu kutafuta huduma ya meno baada ya kuoza kwa meno na ugonjwa wa fizi.
Natoa harufu mbaya, na mimi mwenyewe nilikuwa sijajua, lakini mimi ni mvutaji wa sigara, lakini sikujua kuwa hiyo hali ndio inasababisha. Nikikula chakula mimi mara nyingine huwa nimechoka. Wengine wanasema nipige mswaki jioni, lakini mimi najikuta nimechoka mpaka kuchukua hiyo hatua sichukui. Lakini saa hii kama hiyo hali ni kupiga mswaki tu, nitajaribu ili hii hali itoke.
Kuna njia za haraka na rahisi za kukomesha harufu mbaya ya kinywa, ikiwa ni pamoja na kuzingatia usafi wa mdomo na kumtembelea daktari wa meno mara kwa mara, angalau mara mbili kwa mwaka.
Ni muhimu upige miswaki mara mbili kwa siku, baada ya kula asubuhi na usiku kabla uende kulala. Kitu ingine muhimu sana ningependa kueleza ni usafi wa ulimi. Kuna chakula tele inaingia kwa ulimi, so ni muhimu sana wakati una brush meno zako pia unapiga miswaki kwa ulimi, pia ni muhimu sana. Kitu ingine muhimu ni kutumia mouthwash. Hiyo mouthwash ina madawa ndani yake ambaye inaweza kupunguza kiwango cha hizi wadudu ambazo zinasababisha bad breath. Kitu ingine ni ugoro ama tobacco ama sigara. Ni muhimu sana upunguze kiwango ya hizi vitu.